Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amelitaka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kumchukulia hatua msanii Tumaini Godfrey maarufu Dudu Baya ambaye amekuwa akimdhihaki Ruge Mutahaba kabla na baada ya kifo chake. Katika taarifa ya wizara hiyo iliyotolewa Februari 26 mwaka 2019 imesema Waziri Mwakyembe ameielekeza BASATA kwa kushirikiana na jeshi la polisi nchini kumchukulia hatua msanii Dudu Baya kwa kumdhihaki marehemu. Kwa nyakati tofauti, Dudu Baya kupitia mtandao wa Instagram amekuwa akimdhihaki Ruge akidai kuwa amewadhulumu wasanii na kumwombea afe, na baada ya msiba wake ameendelea kufanya hivyo huku akiahidi kulipua bomu lingine linalomhusu leo mchana. Baada ya agizo hilo, MCL Digital ilimtafuta Dudu Baya kujua kama ana taarifa za kutakiwa kukamatwa na hivi ndivyo alivyojibu.
Karibu vyombo vyote vya habari 1500 vilikuwa vinataka, nimekataa. Siongee na chombo chote cha habari, naongea kupitia kwenye Instagram yangu, kwa sababu naongea Instagram kwa sababu waandishi wa habari ni wanafiki. Wanamwandika alifanya hiki alifanyika, hapa anakuja ananichota tena, sifanyi hiyo.
Umepata taarifa, lakini kwa waziri kaagiza kwamba ukamatwe.
Nani?
Waziri.
I don't care. Waziri mimi kukamatwa, I don't care about it. I don't care about it.
Kwa hiyo unaona unachokifanya ni sahihi, maana mpaka waziri kaingilia kati, na maana kwamba.
Yaani ni kosa gani? Ni kosa gani ambayo naifanya na wanaongea madhambi ya mtu? Kwa hiyo tukizika jambazi tukae kimya.
Awali kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alipohojiwa kuhusiana na hilo amesema akitokea mtu akienda kulalamika kwao kuhusu anayofanya watamshughulikia.